Bahari ni Maisha ni mradi ulio chini ya Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Mwanza, unaodhaminiwa na shirika la UNDP. Mradi huu unaonyesha kuleta furaha kwa vijana wa jiji la Tanga kama anavyoeleza Jumanne Dama, mmoja wa wanakikundi cha Jangwani.
Wamekuja hawa kuja kuangalia mradi ulikopo hapa wa kaa, na wamekuja wameangalia kaa jinsi tulivyowafanya, na kweli na wao wenyewe pia wameshukuru, alhamdulillah rabbil alamina, wanasema tupo vizuri. Jitihada tuliokuwa nazo hapa tutazidi kuziendeleza, nyingine tutazidi kuziweka sawa. Mradi wetu tumeanza mwezi wa 4 kuweka vifaranga humu ndani. Kila kifaranga kimoja tunanunua kwa kilo shilingi 8,000. Kilo moja tunanunua 8,000. Sasa hivi hapa tunakaa 133. Kuuza sisi tumeuza mara moja, na mategemeo yetu tunategemea tufanikiwe. Kuuza tumeuza mara moja na kupata kipato tulichokipata, tuwashukuru alhamdulillah. Ndipo tulipoingia moyo tulipopata hicho kipato. Kilo moja tunauza shilingi 20,000 akiwa yupo mzima, lakini akishakatika mcheche hii kama pande mmoja miili, tunaambiwa kaa huyo hana nini, hana thamani, bado hatujakwenda. Kwa vile sasa hivi tunao, inshallah Mungu akijali, hapa paka mwezi wa kwanza au wa pili tutaita tena ili waje waangalie kwa tulipofikia tumefikia wapi.
Profesa Juvenal Nkonoki ni mkuu wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini Mwanza, akaelezea furaha yake jinsi vijana walivyojiajiri kwa mazao ya bahari.
Leo tumetembelea shamba la ufugaji wa kaa, kikundi cha Jangwani. Kama mnavyoona, huyu ni kaa ambaye ni mkubwa kabisa. Tunashukuru kwanza vijana wamechukua jitihada binafsi, wameanzisha kikundi na wanafuga na walishawahi kuvuna na wanaendelea kufuga. Kwa hiyo sisi tunazidi kuwapa moyo, lakini pia tutazidi kuwapa misaada ili waendelee kufuga, wapanue mradi wao. Na tumeweka kituo kwa ajili ya kuzalisha kaa hatchery ambayo itatumika kusambaza vifaranga zaidi. Kwa hiyo tumewaomba wazidi kupanua eneo lao, waweke vizimba vingi zaidi na waweze kuendelea na ufugaji wa kaa ili waweze kuinua hali zao za maisha. Tunashirikiana na shirika la maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP kwa ajili ya kusapoti shughuli hizi za ufugaji wa kaa, ukulima wa mwani na ufugaji wa jongo bahari. Eneo linafaa kabisa kama unavyoona, vizimba viko vizuri. Kwa hiyo ni kuwaomba tu wapanue zaidi ili mradi uwe mkubwa na waweze kuuza kaa wengi wajipatie kipato chao.
Hilary Maanga ni mkufunzi kutoka Halmashauri ya Bagamoyo, naye akaelezea kuridhishwa na kazi wanaofanya vijana hao wa Jangwani, huku maafisa wa Halmashauri ya Jiji la Tanga wakawataka vijana hao kufuata taratibu katika uuzaji wa mazao ya bahari.
Kwa jina naitwa Hilary Maanga, ni mkufunzi, nimetokea halmashauri ya wilaya Bagamoyo. Tupo hapa mkoani Tanga kwa muda wa siku 7. Siku 5 za mwanzo tulikuwepo darasani kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa wakulima wa mwani, wafugaji wa majongo bahari na wanenepeshaji wa kaa chini ya ufadhili wa Shirika la Maendeleo Duniani UNDP kwenye mradi ambao Chuo cha Maendeleo Vijijini tawi la Mwanza kinaitwa Bahari Maisha. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea na wakulima na wafugaji na wanenepeshaji wa kaa. Baada ya kumaliza masomo darasani, leo tumeamua kuja field kuona wanachokifanya. Kiukweli tumefarijika hapa Kivindani kwenye kikundi cha Jangwani, tumeona kweli kuna kitu ambacho wanafanya na ndio tunachotamani wakifanye. Hapa hiki ni kikundi ambacho wanafanya unenepeshaji wa kaa. Wanasema walianza kwa vizimba vichache, lakini sasa hivi kwa sababu wameona tija ambayo ipo, wameongeza idadi ya vizimba na wameshauza idadi kubwa ya kaa. Lakini kikubwa vile tulivyowafundisha darasani ndio tumekuta wanavifanya hapa. Cha kwanza tulikuwa tunawafundisha jinsi ya kuchagua eneo sahihi kwa ajili ya ufugaji wa kaa na jinsi ya kutengeneza vizimba, kwamba kaa mmoja anatakiwa akae kwenye kizimba kimoja, na ndio hivi hivi ambavyo wamefanya.
Kwa hiyo kwa sababu wamefanya vile ambavyo tulikuwa kabla hatujawafundisha wamevifanya, mimi na imani kwa hii elimu ambayo tumewaongezea watafanya zaidi, kwa sababu kabla hatujawapa elimu wamefanya vile ambavyo tuliwafundisha. Sasa hii elimu ambayo tumewapa ambayo ni kwa kuongezea, tunaamini kwamba wataenda kufanya vizuri zaidi. Lakini kikubwa ni kwamba vijana waone fursa ambazo zipo. Hawa ni vijana wa kikundi cha Jangwani wameona hii fursa ambayo ipo, lakini kuna vijana wengine hawajaona fursa, lakini inawezekana hilo eneo ambalo wapo kuna fursa ambayo akiitumia atakuja kupata tija. Kiukweli mimi niwapongeze hawa vijana kwamba kuna tija ambayo inapatikana.
Mimi naitwa Onesimo Mwanyumba, ni afisa ukuzaji viumbe maji, kituo cha ukuzaji viumbe maji Tanga. Nia ni kujionea hizi shughuli za unenepeshaji na ukuzaji wa kaa wanazozifanya maeneo haya, lakini pia na kuwapa moyo matamanio ya wizara kwa ajili ya kuwasaidia, ikiwa ni pamoja na urahisishaji wa kupata leseni za kusafirisha kaa nje ya nchi ambazo zinapatikana hapa hapa Tanga na tunawaelekeza namna ya kupata. Lakini pia sisi kama kituo cha ukuzaji viumbe maji, hasa ni shughuli yetu kuwaelimisha waweze kufuga ufugaji huu wa kaa ambao una tija zaidi kwa ajili ya kujipatia kipato na kujikwamua kimaendeleo kama vijana wa mkoa wa Tanga.
Majina naitwa Gladys Manyika, ni afisa uvuvi wa jiji la Tanga, na leo tuko hapa eneo la Kivindani kwa ajili ya kutembelea kikundi cha Jangwani ambacho kinafanya shughuli za unenepeshaji kaa, na tupo hapa na wataalam kutoka Chuo cha Mipango Mwanza kwa ajili ya mradi wa Bahari ni Maisha ukiwa umefadhiliwa na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP. Na tuko hapa kwenye hiki kikundi kwa ajili ya kuwatembelea na pia kuwashauri. Na kwa upande wetu sisi Halmashauri ya Jiji la Tanga tumewashauri kikundi hiki hapa wakati wa masoko wanapoanza kuvuna kaa wasifanye biashara na tunawaita watukati au madalali, bali waweze kufika kitengo cha uvuvi na pia Wizara ya Mifugo na Uvuvi tuweze kuwashauri namna nzuri ya kuweza kuuza wakaa, kwa sababu tuna kampuni ambayo imesajiliwa na kampuni ambayo tayari imesha wekeza shughuli zake hapa Halmashauri ya Jiji la Tanga na inasafirisha kaa kupeleka nchi za Asia au bara la Asia, ili tuweze kuwaunganisha kikundi hiki pamoja na ile kampuni au kikundi na kampuni nyingine ambazo zinasafirisha kwenda China, waweze kuuza moja kwa moja ili kukwepa zile gharama za tunasema mtukati. Na pia tunategemea hiki kikundi watakapoendelea kuzalisha kwa miaka ya mbeleni, wao wenyewe waweze kuomba leseni ya kusafirisha kaa kupeleka nje ya nchi kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Pamela Chaula, Tanga TV.